Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Ijumaa tarehe 10. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya ya 3 mpaka ya 4, 12 hadi 13, 17 hadi ya 28. Ni habari ya kijana mmoja alikuwa anaitwa Yusufu, ambaye baba yake alikuwa ni Yakobo. Yeye alipata upendeleo sana kwa baba yake Yakobo kwa sababu alikuwa ni mtoto wa uzee, na baba yake akamfanyia kanzu nzuri. Ndugu zake wakaona wivu sana kwa ajili ya upendeleo huo, na baadaye walipomwonea wivu wakamchukia, wakaweka chuki ndani mwao kwa ajili ya Yusufu. Baadaye alianza kuota ndoto. Zile ndoto alizokuwa anaziota, akaona kwamba niwashirikishe ndugu zangu yale ambayo nimeota. Kumbe alipokuwa anazidi kuwashirikisha ndugu zake, chuki ilizidi kuongezeka. Na hilo ndio fundisho katika safari ya maisha yako. Si kila ndoto yako ambayo uko nayo katika maisha unapaswa kuweza kumshirikisha mtu. Kuna watu wengine usije ukawashirikisha maono yako na ndoto zako hadi wakati utakaoweza kuja kutimia. Watu wengine ni waua ndoto. Unaweza kuona kabisa kama ni ndugu zako ukasema niwaambie mipango yangu niko nayo, ukadhani kama wanakuchekea, lakini kumbe ndani mwao wanapanga hila za kukumaliza. Angalia alichokifanya sasa huyu ndugu Yusufu. Akaenda, alitumwa na babake kuwapelekea chakula, na walipomuona kwa mbali kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake wakisema, muota ndoto anakuja. Wakasema, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema na baba yake kwamba mnyama mkali amemuua. Maneno yao wanasema kwamba tuone ndoto zake zitakwenda wapi. Baadaye yalitokea mabishano mengi sana, wengine wakasema tumuue, wengine tusimuue. Akatokea Yuda akawapatia ushauri baada ya kumtumbukiza katika shimo. Yuda akatoa ushauri kwamba tumuuze, na ndio baadaye unaona pia Yuda huyu huyu katika Agano Jipya anakuja kutoa ushauri kuweza kumuuza Yesu. Kwa hiyo jina la Yuda katika swala lazima kuweza kuuza watu lilianza tokea Agano la Kale. Wanamuuza kwa Waishmaeli na baadaye Yusufu anapelekwa Misri. Kitendo hiki cha Yusufu kupata chuki kwa ndugu zake na baadaye anauzwa, anakwenda hadi Misri, hadi walikuwa na mpango kuweza kumuua, bado kinaendelea hadi leo. Kuna watu katika familia huwa wanakuwa wamebeba mafanikio ya familia hiyo. Kwa mwili wao wanaonekana ni dhaifu sana. Au kuna watu wamebeba mafanikio katika ofisi fulani, katika taasisi fulani, wamebeba maono. Wamebeba maono. Na watu hawa huwa wanapata shida sana ya kukataliwa na kuchukiwa. Ukikataliwa na ukichukiwa na ndugu zako hadi kukufanyia mpango kuweza kukuua, kutoa uhai wako, usiogope. Mtegemee Mwenyezi Mungu. Yusufu alimtegemea Mwenyezi Mungu sana kwa 100%. Hata alipopelekwa Misri bado alikuwa na nidhamu kubwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Akajikuta baadaye anazidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Anafika kule kwa alikokuwa ameuzwa Misri, anapewa madaraka mengine katika ile nyumba. Na ingawa alipelekwa gerezani, lakini baadaye akaja katoka gerezani akaja kuwa waziri mkuu. Kwa nini? Alimtegemea Mwenyezi Mungu. Basi siku ya leo na kupatia moyo, mtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Haijalishi unapita katika mazingira magumu ya namna gani, umekataliwa, wanapanga kuweza kukuua, mwambie Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Na kuombea Mwenyezi Mungu ambaye unayemkimbilia akulinde na kuepusha na mabaya yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.